Kwa dawa za kupumzisha maumivu na wataalamu wa anesthetist stabilizers. Kwa sasa hapa idarani emergency mpaka sasa hivi ni hawa watatu walioko hapa, kuna huyu Margaret na wengine hapo tutaendelea kuwaona, wengine wako wodini na ICU.
Poleni sana, tunawashukuru kwa yote mnayoyafanya.
Asante sana mheshimiwa.
Tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu, Mungu amsaidie.
Asante sana mheshimiwa. Asante. Wengine hapa. Na huyu ndio mwingine katika wale ambao wamekuja na helikopta. Huyo anaitwa Salum. Naye ni anaitwa Salum, jina lake ni Salum.
Saluma nani?
Salum Alfani. Sawa.
Saluma?
Salum Alfani.
Saluma Alfani.
Pia anaitwa Salum Alfani, ana miaka 20.
Ndio.
Naye ni miongoni mwa wale waliozidiwa zaidi, naye tumeshamwekea mashine ya kupumulia, na ameumia sana, na ameungua sana mpaka kwenye mapafu yake. Kwa hiyo tumeshapa mashine ya kupumulia kwenye mashine hapa, baada ya hapo tutampeleka ICU.
Tunawashukuru kwa huduma mnayoitoa. Mungu awajalie, endeleeni kufanya hiyo kazi. Poleni sana madaktari. Pamoja na huyu.
Huyu naye amekuja sasa hivi, na ni miongoni mwa wale walioingia sasa hivi.
Ndio.
Kutoka wapi? Hiyo ni sio majeruhi hawa, hawa ni kwa kawaida.
Haya mama, pole, Mungu akusaidie. Haya. Haya, asante sana.
Huyu mgonjwa wetu anaitwa Muhidini Mtingiwa, ana miaka 42, anatokea Morogoro na amefika hapa takriban lisaa moja iliyopita. Kwa bahati mbaya ameungua zaidi ya 95%, kumebakia sehemu kidogo tu ya kichwa, na kwa sasa kwa pamoja na timu yangu tumemaliza kumfanyia
Huyo anaitwa nani?
Muhidini Mtingiwa.
Tingiwa.
Pia lakini kwa vile ameungua sana, tumeshampa dawa za maumivu ili aweze kupunguza maumivu makali aliyokuwa nayo.
Mama, poleni. Tunawashukuru kwa huduma mnayoitoa, muendelee kuitoa kwa wagonjwa wetu na Mungu awajalie sana.
Cha wagonjwa wa dharura, Daktari bingwa Juma Mfinanga, ambao ndio wanampa maelezo kuhusiana na majeruhi ambao wanapatiwa matibabu hapa. Uliowasikia alikuwa nikiwasalimu ni watu ambao wamekuja kuuguza wagonjwa wao hapa, na sasa ndio wanaingia katika sehemu yenyewe ambako wagonjwa hawa wanapatiwa matibabu.
Mtazamaji wa TBC Taifa na TBC1, Rais Magufuli ameshaingia katika wodi ya Sewa Haji tayari kuendelea kuwajulia hali majeruhi wote waliomo katika wodi hiyo, hususan wale ambao wamefikishwa kutoka mkoani Morogoro baada ya tukio la jana la lori ya mafuta kuungua moto na kusababisha majeruhi 65 hadi hivi sasa na vifo vya watu 69, na kuna heka heka za kuwahudumia wagonjwa hao ambao wamefikishwa katika hospitali hii. Amekwisha ingia hapo kama ambavyo pia umesikia, ameongozana na mkurugenzi mkuu wa hospitali ya taifa Muhimbili Profesa Lawrence Museru, lakini pia daktari bingwa wa kitengo cha magonjwa ya dharura Dr. Juma Mfinanga. Rais Magufuli anazungumza na wagonjwa.
Ndio. Mimi nimekuja kusalimu.
Haya, Mungu akusaidie Lucas. Unaitwa Lucas nani?
Huyu ni Mheshimiwa Rais,
Nashukuru ndugu yangu.
ni Mheshimiwa Rais, Rais Magufuli.
Yesu Magufuli.
Unaitwa Lucas nani?
Naitwa Lucas Stanley Mafunde.
Stanley Mafunde.
Mafunde.
Haya, pole sana.
Nashukuru babangu.
Mungu akusaidie.
Nashukuru hata
Hii hapa heli itakusaidia basi baba.
Haya babangu.
Ikusaidie.
Asante.
Haya.
Magufuli baba.
Ndio nakuja baba. Habari yako, unaitwa nani baba?
Mimi naitwa Rajabu Ali Mtita.
Mtita, Rajabu Ali Mtita. Ndio, pole baba.
Kwanza mimi nakukubali sana kiongozi wangu.
Ndio, na wewe ulikuwa kwenye moto.
Mimi niko kwenye moto sasa. Mimi bahati nzuri au mbaya, mimi nilikuwa napita tu, nilifanya pa moto ukanifuata.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ila mimi pia na tatizo moja ambalo nataka unisaidie kuhusu vile vitu vya NIDA, vitambulisho vya NIDA vile, si ndio vile?
Ndio. Ndio, basi pona kwanza alafu hivyo tutashughulikia baadaye.
Upatikanaji wetu.
Hii hapa hela ikusaidie.
Nashukuru babangu Rajabu Ali Mtita.
Umesema nani jina? Haya, Mtita.
Nakuelewa sana mzee wangu.
Haya, Mungu akusaidie upone haraka.
Nakuelewa sana, nakuelewa sana.
Sawa Rajabu.
Nakuelewa sana mzee.
Haya.
Haya.
Hello.
Mheshimiwa huyu ana kama 65 niliyetoka kuongea naye.
Ndio.
Kwa hiyo chance
Huyu amepumzika.
huyu ni almost 100. Dr. Mrema na kule Dodoma, Morogoro.
Ndio. Dr. Mrema. Marahaba, jambo. Hebu nipe hela yangu basi hapa nimpe huyu Dr. Mrema atakusaidia. Pia hapa Dr. Mrema itakuwa inamsupport huyu mgonjwa. Haya. Amelala. Halo, jambo baba. Pole. Pole, ujambo.
Walipata
Ujambo baba. Unaweza kufuatilia marhaba, wewe unaitwa nani? Kasiani Mariani. Kasim Mariani. Unaendeleaje? Ndio. Hali yako inaendeleaje? Unafanya kazi gani Morogoro?
Sasa baada ya kupita
Ndio.
pale na toroli, pale lori lilipasuka kwa nguvu kama bomu.
Ndio.
Moto ndio ukaja kuingia.
Basi hapa itakusaidia angalau kununua hata juisi.
Haya sana.
Haya, asante sana. Pole sana, Mungu atakusaidia.
Haya sana.
Haya. Jamani, poleni sana na kazi nzuri mnazozifanya, Mungu awasaidie sana. Haya, poleni sana. Huyu amelala eh?
Huru kwa wanaotazama sasa hivi, Rais Magufuli anapata maelezo hayo kutoka kwa daktari, lakini pia kwa msikilizaji wa TBC Taifa, Rais Magufuli anapokea maelezo kutoka kwa madaktari mbalimbali wa vitengo mbalimbali katika hospitali ya taifa Muhimbili, lakini pia kwa kila mgonjwa ambaye amekuwa akipita kwake akimpa faraja ya shilingi 500,000. Tunaweza kusema tu kwamba hili ni tabasamu la mgonjwa likishuhudiwa, licha kwamba unakuwa na maumivu, lakini unagawiwa tabasamu nyingine ukifahamu kwamba hautokuwa na shida ndogo ndogo kama hizi za kupata chakula ama vinginevyo. Kwa hiyo ni faraja pia kutembelewa na rais wa nchi akikufikia hapo ulipo, unakuwa unapata nafuu kidogo. JDC Mlimani Park Orchestra wamepata kuimba huruma kwa wagonjwa. Nadhani pasi na shaka hii ni miongoni mwa kile kinaweza tu kuitwa kwa jina moja kwamba ni huruma kwa wagonjwa.
Kazi. Asante. Jamani, manesi na madaktari, asanteni sana kwa kazi kubwa mnayoifanya na Mungu awabariki sana. Na wagonjwa Mungu awajalie mpone mapema. Asanteni sana.
Pia manesi na wauguzi, Rais Magufuli amewatakia heri waendelee kuichapa kazi vema ili kuzirejesha vema hali za wagonjwa.
Na sisi tunawapenda sana kwa kazi mnayoifanya ya Mungu. Wagonjwa wetu wanaendeleaje? Wanaendelea. Basi asante sana.
Hapa itawasaidia na ninyi hapa shilingi 500,000 mtakunywa hata juisi hapa.
Nao wamepewa ya kwenda kunywa juisi kwa mujibu wa Rais Magufuli, na ninavyovisikia ni vifijo vikipigwa hapo. Pana shaka watakuwa wanatoa huduma iliyo sahihi kabisa, na tunaamini kwamba wamekuwa wakitoa huduma hiyo, lakini ni motisha inaongezwa kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya, hasa katika kipindi hiki ambacho taifa limo katika majonzi makubwa kabisa.
Huyu mama naongea. Mama, ujambo? Ndio. Unaitwa nani? Unaitwa Asha nani? Asha Selemani. Pole, hali yako inaendeleaje? Ndio. Haya. Ulikuwa hapo hapo na ulikuwa unafanya, ulikuwa mama lishe? Ndio. Haya, hata hii hapa basi 500,000 itakusaidia kununua hata juisi ukiwa hapa.
Haya babangu, Mungu akujalie.
Na wewe Mungu akujalie sana. Utapona tu, Mungu ni mwema.
Asante baba, nilikuwa nakuona kwenye TV, Mungu akujalie.
Mama, naomba usilie Asha.
Nimeumia sana sehemu za
Mungu atakusimamia, Mungu atakutunza.
Amina. Amina.
Mungu ni mwema, Mungu siku zote atakusimamia. Haya Asha, asante sana. Mungu akujalie sana. Haya. Mama, ujambo? Marhaba, unaitwa nani? Unaitwa nani? Abeli na Pastor. Hali yako inaendeleaje? Basi Avelina, Mungu atakusaidia. Haya. Pia hapa hela shilingi 500,000 itakusaidia. Mimi.